Nayo mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA imeanza kufanya mikutano na idara ya trafiki pamoja na wamiliki wa matatu kufafanua zaidi sheria mpya ya kutoza faini barabarani iwapo gari litakuwa na makosa. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa NTSA Nashon Kondiwa, sheria hiyo mpya inalenga kudumisha nidhamu kwa madereva wakati wanapokuwa barabarani, haswa kwa usafiri wa umma. Kauli hizi za NTSA zinajiri baada ya sheria hiyo kuwasilishwa kotini kupinga faini ya papo kwa hapo, wadau wakidai ni kunyanyasa sekta ya uchukuzi nchini.
That's why I'm telling you I want to go into the root cause of the issue. And therefore,
For the purpose of road safety is a responsibility of every person, not only for the traffic enforcers. You as a driver of a particular vehicle, be it a private vehicle or a public service vehicle, you as a passenger in that public vehicle.
All the things that we are doing is just to make sure that this sector is sustainable, that Kenyans are transported in proper and dignified way, and the investors are getting return on their investment. That is the objective of every single regulator. A regulator must make sure that the sector they are regulating is profitable.